Ya kijana mdogo mlimpa kura nyingi sana, akifuatia huyu Aduda. Leo nikija hapa kama party leader wa DAP Kenya, nasema hongera kwa ndugu Aduda, hongera kwa ndugu yangu Malala na timu yetu ya One Term kwa kazi nzuri mlifanya hapa Kisa East. Nasema pia hongera kwa kijana Yaya, kijana Gen Z, kijana mdogo hakuwa na chochote, akajikaza, akakataa kununuliwa na pesa ya Kasongo. Makofi kwake jamani. Na leo nataka niambie watu wa Western Kenya, msidanganywe ati ODM wakishikana na UDA ati hakuna mtu atawashinda. Watu wa Kisa East mumeonyesha ya kwamba ODM na UDA wanaweza shindwa. Makofi kwenu jamani. Kama wanasema dalili ya mvua ni nini? Kama kuna dalili ya alliance ya ODM na UDA kushindwa, hapa hapa Kisa East ndio dalili imeonekana wazi, na ndio sababu Kenya nzima imekuja hapa kushukuru watu wa Kisa East, watu wa Khwisero, Kakamega County kwa kuweka pace ya ushindi wa one term na kushindwa kwa broad based government. Sisi twawaomba, masaa ni machache, miezi ni michache imebaki. Tuna mwezi mmoja tu huu wa saba, Julai. Ukikwisha tukanyage mwezi wa nane, tumeingia mwaka wa kura. Tarehe 10 August mwaka huu, mwaka wa kura, mbio zinaanza, kipenga kinalia. Hadi tarehe 10 August 2027, Kasongo ana miezi michache, aende wapi? Aende asiende jamani? Ameharibu elimu, hajaharibu? Ameharibu afya na SHA yake, hajaharibu? Mimi nimekuwa waziri kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Sisi tulikuwa na NHIF inaleta mama, inalinda mama wetu wote. Mama akienda kuzaa, awe mama wa bodaboda ama mwalimu, anazaa bure, serikali inasimamia. Sawa sawa. Mtoto wako akigonjeka, tulikuwa na Edu Afya. Wewe shuleni unaambia mtoto alitibiwa, ukikuja siku ya visiting utapata ako sawa. Kasongo ameingia, ameharibu sekta ya afya, ametoa Linda Mama, ametoa Edu Afya, ameleta kitu inaitwa SHA, she, shi, sho. SHA inafanya kweli jamani? Aende asiende huyu Kasongo? Sisi tumesema leo, tumetembea Kenya hii. Mimi nimekuwa kule mlima na huyu Riggy G, mlima wote uko locked, wamesema ni one term. Nimetembea Ukambani na huyu Kalonzo, Makueni, Machakos, Kitui, wamesema ni one term. Nimetoka Kisii na Fred Matiang'i ako barabarani anakuja. Nyamira yote Kisii wamesema ni one term. Juzi tumekuwa Pwani, Jicho Pevu Moha, tumetembea Pwani kutoka Vanga hadi Kiunga, wa Pwani wamesema ni one term. Leo nimerudi nyumbani na wenzangu, nimekuwa Vihiga County, wamesema ni one term. Nimeingia Kakamega County na hapa Khwisero, Kisa East, maje mwasemaje? Ati nini? Mulisinda? Hebu nione one term tena. Hey, hey, hey. Sasa sisi tumeunganisha Kenya yote. Wakati umefika sasa, mmekuwa mnaniuliza mbona Wamalwa unakaa tu Ukambani, unakaa tu kwa Wakikuyu. Mimi na huyu Cleo na huyu Natembeya na PK tuko timu kubwa. Sasa tunarudi nyumbani. Wanasema ukarimu huanzia wapi? Umoja vile vile unaanzia. Sasa mnipe ruhusa, tunataka tuunganishe jamii ya Mulembe, na tumesema hata vijana wetu ambao wasio kwa opposition wako kule upande wa broad based, na wao wamesema ni one term, wanajiita Linda Mwananchi. Mnakubali waje wajiunge na sisi? Tuchukue seneta huyu wa Vihiga Osotsi ajiunge na sisi, Sifuna ajiunge na sisi, Caleb Amisi ajiunge na sisi. Hebu nione mikono mnaosema tuungane. Basi hiyo ndio kazi iliyobaki, kuunganisha hii timu yote ili tutembee pamoja, tupeleke Kasongo nyumbani one. Mwisho, watu wa Mulembe, Ruto amejua anaenda one term. Ametuma mtu anaitwa Farouk Kibet, ako anatembea hapa na Weta, anatembea na Musalia, ati wanaanza kudanganya Waluhya ati ninyi mtapewa unaibu wa rais.
Ati ndio mmuongezee term nyingine. Mimi leo nimekuja hapa na manaibu wa rais wawili. Huyu Riggy G is a second deputy president of the Republic of Kenya. Huyu Kalonzo amekuwa 10th vice president of the Republic of Kenya. Na sisi Western hapa tumetoa vice president watatu. Wa saba Musalia Mudavadi, si alikuwa mtoto wetu? Wa nane Wamalwa kijana ndugu yangu, si alikuwa mtoto wetu? Wa tisa Moody Awori, si alikuwa mzee wetu? Sasa Kasongo, wewe usitume Faruku kutisha tisha sisi hapa na vice president. Hiyo sisi hatuwezi tishika, mnatishika kweli? Sisi hatutaki udeputy president, tunataka kiti chako wewe Kasongo. Uende wapi? Aende asiende jamani? Nataka